Mwanamichezo, iko hivi: mara baada ya klabu ya Young Africans kupokea mwaliko kutoka Malawi kwenda kushiriki kwenye siku ya maadhimisho ya uhuru wa taifa la Malawi, Young Africans wamepokea mwaliko kwenda kucheza mechi ya kirafiki na Nyasa Big Bullet siku hiyo ya sherehe hizo, ikiwa Young Africans wamekwisha kupiga simu kwa wachezaji wao wote ambao wapo likizo kwa hivi sasa kujiunga ama kuingia kambini kuanzia Julai 10. Mchezo wa Young Africans na Nyasa Big Bullet utachezwa tarehe 5 mwezi wa 7 siku ya Jumatano. Wanatarajia kuondoka Dar es Salaam kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo huo, ikiwa wamepiga simu kwa kila mchezaji, lakini kuna baadhi ya nyota wamekubali kujiunga na kikosi hicho kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo wa kirafiki, lakini kuna baadhi ya nyota wamegoma kuto kujiunga na msafara huo ili kusudi wapate muda wa kupumzika kwa siku zijazo ili waweze kuingia kambini Julai 10. Nyota baadhi ambao wamegoma kuondoka na klabu ya Young Africans kwenda kwenye mchezo huo wa kirafiki ambao wamealikwa na rais wa Malawi, mmoja wapo ni Fiston Kalala Mayele ambaye amesema yeye hatajiunga na kikosi cha Young Africans kwenda Malawi kwa sababu amekosa muda wa kupumzika toka alivyotoka timu ya taifa. Aliunganisha moja kwa moja kwenda Zanzibar kwa ajili ya michuano ya hisani dhidi ya Feitoto na Makamebui, lakini mara baada ya kutoka hapo akashuka Morogoro tena kwenye mchezo wa timu Jobu na timu Kibwana. Baada ya kumaliza hapo akaondoka Tanga kwa mara nyingine tena kwenda kushiriki mchezo wa timu Bakari Mwamnyeto Foundation na Tanga Combine. Hivyo basi Mayele kutokana na kuwa na mfululizo wa michezo mingi ndani ya huu mwezi uliopita, ameomba kwa uongozi wa klabu ya Young Africans aweze kupumzika licha ya kuwa bado mazungumzo ya kumalizana naye kimkataba yanaendelea. Je, nyota huyu ambaye hajataka kujiunga na kikosi hicho inaashiria taa gani nyekundu ama ataendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi? Lakini pia nyota ambao watachelewa kufika ni Stefan Kiazizi ambaye yupo kwao Burkina Faso. Kwa taarifa zinasema yeye atawasili hapa Julai 8 ili kwa ajili ya kujiandaa na kambi Julai 10. Ikiwa mchezaji huyo yupo kwao Burkina Faso naye akila bata. Hao ni baadhi ya nyota ambao mpaka simu ambazo wamepigiwa kuweza kurejea kambini wameweza kutoa taarifa kuwa hawatashiriki kwenye mchezo wa maadhimisho ya uhuru siku ya tarehe 5 ambao utapigwa na Nyasa Big Bullet, ikiwa wamepokea mwaliko kutoka kwa rais wa Malawi. Je, wewe kama mdau, mpenzi, mwanachama wa klabu ya Young Africans ama nje ya klabu ya Young Africans, una lolote la kumwambia Fiston Kalala Mayele ambaye yeye kwenye safari hiyo hata kuwemo miongoni mwa wachezaji ambao wataelekea Malawi?